Vizuri kukabiliana na Namungo. Namungo moja ya timu ambazo zina wachezaji wazuri sana na zimekuwa na tabia ya kupata matokeo wakiwa nyumbani, wakiwa ugenini. Lakini pia tunajua katika mechi zao za karibuni wamekuwa hawana matokeo mazuri kama sisi. Lakini sisi kama Dodoma tunajua namna gani tutakwenda kukabiliana na Namungo. Sisi kwa nafasi ambayo tulikuwa nayo, pointi 3 kwetu ni muhimu sana kwa sababu tuko sana chini na tunajua umuhimu wa mechi ya kesho. Tukipata pointi 3 kuna hatua kubwa ambayo tutasogea, na tunajua ligi inakwenda kuelekea mwishoni katika raundi ya kwanza, ni michezo mitatu ambayo tumebakisha, kwa mikakati yetu kupata pointi 3.
Kochi, kumekuwa na kupanda na kushuka kwa uwezo wa timu yako ikiwa uwanjani, hasa mwanzoni wanacheza vizuri, lakini tumeona mwishoni kumekuwa na mnapoteza mchezo. Labda shida ni nini na changamoto ipi ambayo inakukuta wewe kama mwalimu?
Cha kwanza timu yetu ukiangalia michezo minne iliyopita performance iko nzuri. Tulivyoanza tulikuwa tunacheza vizuri, lakini tulikuwa tunakosa matokeo. Mechi ya Mtibwa tulicheza vizuri sana, tulitengeneza nafasi nyingi, tukashindwa kuweza kuzitumia zile nafasi ambazo tunazipata. Lakini tumeenda mechi dhidi ya Polisi, kipindi cha kwanza pia tumetengeneza nafasi, tukashindwa kuzipata, wenzetu wakapata goli, mwisho wa siku tukarudisha, tukapata pointi 1. Tumekwenda Dar es Salaam, tumecheza na Azam, timu yetu ilicheza vizuri sana dakika zote 90. Kwa bahati mbaya tukapoteza mchezo. Tukajiuliza kwamba tumekuwa na utaratibu kwamba tunaruhusu sana magoli, kwamba hatutangulii kushinda. Kwa hiyo mechi ya KMC tukajipanga, tukalifanyia kazi, tukapata magoli mawili, mwisho wa siku tukaweza kupata pointi 3. Kwa hiyo ukiangalia mwendelezo wa performance kwenye timu na timu yoyote ambayo inacheza ikianza kupata matokeo inapata matokeo mfululizo. Kwa hiyo lakini kwa bahati mbaya mechi yetu iliyopita dhidi ya Yanga, yes tumepoteza, lakini kipindi cha kwanza tulijaribu, tulifanikiwa kuwadhibiti Yanga. Kwa bahati mbaya tukaruhusu magoli, lakini ukiangalia performance yetu kipindi cha pili, dakika 20 za mwisho tulicheza kwa nguvu, tuliweka mpira chini, tukatengeneza nafasi kama tatu, tukashindwa kuzitumia. Kwa hiyo mimi na imani makosa ambayo yamejitokeza katika mchezo uliopita dhidi ya Yanga tushafanyia kazi. Kesho kwenye mechi ya Namungo, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini yale makosa ya mechi iliyopita hayataweza kujirudia, lakini pia ule ubora wetu ambao tulikuwa nao tunauendeleza. Tunajua Namungo ni timu nzuri, tunajua ubora wa Namungo kwa sehemu gani, lakini pia tunajua mapungufu yao yako sehemu gani. Kwa hiyo mimi na imani tutatumia mapungufu yao kuweza kwenda kesho kupata matokeo. Tutakuwa na mechi ngumu na wao watakutana na mechi ngumu.
Nashukuru. Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama, tumefika Singida jana usiku. Tupo tayari, sema tupo tayari kwa ajili ya kushindana na wenzetu wa Dodoma Jiji. Yes.
Kochi, tumeona mechi nyingi ambazo zimepita mmekuwa mkipambana kipindi cha kwanza, lakini pia mwisho wa siku tumeona kuna kupanda na kushuka na hatimaye mnapoteza mchezo. Labda changamoto nini ambayo inakumba kikosi chako?
Kimsingi Namungo nafikiri tumekuwa na performance nzuri tokea tumeanza msimu, lakini hapa katikati tumekuwa tukipitia wakati mgumu, tumekuwa tukicheza vizuri, timu ina performance nzuri, lakini hatupati matokeo. Na hiyo imekuwa ikitupa maswali mengi, lakini naamini kwa mchezo wa kesho na Dodoma Jiji, nafikiri kwa jinsi tulivyoandaa timu kutokana na makosa ambayo walikuwa wanafanya kwenye michezo ya nyuma, nafikiri tutaenda kucheza vizuri na kupata matokeo mazuri.
Waandishi mwenye maswali kwa mwalimu wa Namungo.
Moja kati ya timu ambazo zinafikiriwa sana kwenye zile timu nne ambazo ukisema unazitaja ni Namungo, na tumekuwa tunaona kuna tofauti tofauti. Shida ni ratiba ya ligi, shida ni kuchoka mara tunapoenda huku na huku, na kuna timu zinalalamika mambo ya ratiba ya ligi. Nyinyi mnasemaje?
Unaweza ukalalamika ikawa sababu na isiwe sababu, kwa sababu timu zote ziko kwenye hali hiyo, yani unaposafiri siku mbili tatu unatakiwa ucheze. Kikubwa mimi niseme muda mwingine kwenye mpira kuna nyakati ambazo unaweza ukapitia kama timu au kama mchezaji binafsi, hasa niongelee kama timu. Tunapitia kwenye wakati ambao sio mzuri. Ukiangalia kama mechi tatu mfululizo tumekuwa hatujapata matokeo mazuri, lakini tumekuwa tukicheza vizuri. Kwa hiyo mimi niseme tu tuna mwendelezo mzuri, ni kupata matokeo tu. Kwa hiyo naamini kama tukianza kupata matokeo tutakuwa na, kama ulivyosema, Namungo ni moja ya timu ambazo ukitaja kwenye timu nne Zipo ukitaja. Kwa hiyo ni timu ambayo tokea mwanzo tumejipanga at least msimu huu tufike nafasi ya pili, ikiwezekana ya tatu tucheze hapo. Tofauti na msimu uliopita tulipomaliza nafasi ya tano. Kwa hicho kitu ndio kinatufanya tuwe tunafikiria sana, na kwa mchezo wa kesho nafikiri tutapata matokeo.
Kuelekea katika mchezo huo coach, hebu waambie wapenzi wa soka wa mkoa wa Singida kuweza kujumuika na nyinyi kuweza kuwashangilia. Una neno gani kuambia mashabiki?
Namungo ni timu ambayo inacheza mpira mzuri. Kwa hiyo ninachoahidi wana Singida waje kwa wingi, waje kushuhudia mechi nzuri kutoka Namungo labda Dodoma Jiji, lakini hasa si Namungo tunapenda kucheza ambao mpira unavutia na mpira ambao kila mmoja akija ajutii kuja uwanjani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana,